Hivi ndivyo msimamo ulivyo katika kundi la The Young Africans, kundi A likiongozwa na Al Hilal, wakati MC Alger akishika nafasi ya pili, Yanga akishika nafasi ya tatu, TP Mazembe akimaliza kwa alama ya 2 akiwa namba 4 pale. Kwa msimamo huu ulivyokaa, The Young Africans anatakiwa kuweza kufanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha anashinda game zake zote mbili zilizobaki, ikiwemo ya Rola Ibenge dhidi ya Al Hilal itakayechezwa away, na kuja kumaliza game ya pili ambayo watamaliza hapa game ya mwisho na MC Alger. Kwa kufanya hivyo atakuwa amejihakikishia kukusanya pointi 10. Wakati huu atakuwa tayari amekwisha kumkwamisha mwenzie MC Alger ambaye naye kama atashinda game zake zote mbili ataishia pointi 10. Nini kifanyike sasa? Yanga game ya mwisho anatakiwa kuweza kushinda zaidi ya goli 2 ili aweze kumshinda huyu MC Alger ambaye tayari alimshinda goli 2 kule nyumbani. Anatakiwa kushinda zaidi ya goli 2 na wakati huu asiruhusu goli hata moja liweze kuingia kwake. Kiuhalisia ni kwamba nafasi ya Yanga ni finyu, japokuwa akiweza kupambana anaweza. Tumeona akiweza kufanya hivyo hata msimu uliopita ameweza kufanya dhidi ya Belouizdad kwa kuweza kushinda goli 3 plus, namaanisha goli 4 na kuweza kufuzu moja kwa moja. Hicho ndicho kinachoweza kutakiwa. Upande wa Mazembe anatakiwa kuweza kukomaa sana kuhakikisha anashinda game zake zote mbili, wakati huu akizichanga karata wenzie wafungwe ambao ni Yanga pamoja na MC Alger waweze kupigwa. Al Hilali yeye njia nyeupe. Ni machache tu tumekusogezea hayo, endelea kuwa pamoja nasi. Jambo la msingi ni kusubscribe, tutaendelea kukujuza kila kitu. See you the next time.